Bado vijana wanahitaji kujitambua katika kuleta mabadiliko ya kimaendeleo kwa taifa la Zanzibar. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya uongozi wa vijana kutoka katika Baraza la Vijana, Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa Omar Abdullah Adam kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Rajabu amesema lazima vijana wawe na malengo madhubuti ambayo yataleta ubunifu wa mabadiliko ambayo yataleta tija katika jamii.
Kwa hiyo tukubaliane vijana, tufanye mambo ambayo yanaleta tija, yana manufaa. Vijana tuwe na malengo mapana kwa kufikiria katika eneo lilo, vipi walokuwa wakuamini watakuwa mfano kwako. Kila mmoja ana akili, kila mmoja ana uwezo Mwenyezi Mungu amempa. Tumia uwezo wako, tumia kipaji chako kuhakikisha unaimarisha taifa lako. Hiyo ndo falsafa ambayo mimi naikubali.
Aidha, Katibu Mtendaji Dr. Omar amesisitiza vijana hao kutumia fursa ya mafunzo watakayoyapata ili kuandaa kuwa viongozi wazuri katika nafasi mbalimbali za uongozi sambamba na kuwabadilisha fikra walizonazo kwa kuimarisha nchi yao.
Nakupeni fursa nyingine, hiyo haina gharama. Kila mtu alipo kuna afisa utamaduni wa wilaya. Naomba watumieni, watakusaidieni, ambao wako chini yangu mimi. Maafisa utamaduni wa wilaya watakuonesheni njia mkitaka kujiingiza katika sanaa, katika maigizo. Nyinyi ni vijana, ni lazima vijana wakuaminini kwa kufikiri. Kwa hiyo kwa mamlaka nilionayo, nakupeni maafisa utamaduni wa wilaya watakusaidia.
Akitoa wito kwa vijana hao, mkurugenzi wa SOS Asha Salum Ali amesema ni vyema kutumia nafasi zao za uongozi kwa kusaidia jamii hususan vijana ili kuimarisha uchumi.
Nyi vijana ni muhimili muhimu hapa katikati, kwa sababu nyie ni rahisi kujifunza na kupokea. Katibu amesema kuna sayansi na teknolojia. Kama kuna watu wanafahamu rahisi sayansi na teknolojia, basi ni nyie vijana kuliko sisi watu wazima na kuliko hata watoto wadogo. Kwa hivyo nyie ni muhimili muhimu sana hapa, lakini nyie ndio viongozi wetu sasa hivi, na hapo mbele ndio mtakuwa viongozi wetu kamili kabisa. Manake nyinyi mtaibuka, mtakuwa watu wazima, mtaingia kwenye mabaraza mengine ya wazee na mengine, na mtakuwa viongozi.
Mwanzoni, katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Salum Isa Ameir amesema mafunzo hayo yatatia fursa kwa vijana ili waweze kujiajiri wenyewe na kutatua matatizo mbalimbali katika jamii na kukuza uchumi wa nchi.
Kwa wataenda kufundishwa pia katika kufikiria nje ya boksi, ile critical thinking ya kusema katika jamii vipi wanaweza waka access fursa. Kuna tatizo, kuna corona, basi nishone barakoa ili niweze kujiajiri mwenyewe. Lakini kuna ugonjwa umekuja ambao dawa yake unahitaji kitu fulani iweze kufanikiwa, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo vijana leo tunakwenda kusema sisi baada ya mafunzo haya basi wanaenda kutanua uwanda na upana wa mawazo yao wa kuweza kutatua matatizo katika jamii, lakini kuweza kuziona fursa ambazo mwingine hajaziona, basi zikaweza kuwabeba katika maisha yao na kujenga uchumi wao binafsi pamoja na nchi kiujumla.
Akizungumza kwa niaba ya vijana wenzao, Mbaruk Maalim Mohamed, Wasila Kombo Tano na Jina Pandu Njanga wamesema.
Natoa wito kwa vijana wenzangu wa Zanzibar kuona kwamba tutumie fursa hizi ambazo zipo, ambazo Mheshimiwa Rais amezitafuta kwa hali na mali, ziweze kutusaidia katika kujikomboa na umaskini, lakini pia kuweza kujiajiri sisi wenyewe vijana na vijana wenzetu katika maeneo tofauti hapa nchini kwetu.
Sie kauli yetu kwa kweli, tunashirikiana Baraza la Vijana wilaya, tunapita kila shehia, tunaelimisha vijana wenzetu pamoja na watu waliokuwa hawana uelewa, kwa sababu kuna watu wengine wanaambia vijana wao wasiingie kwenye baraza la vijana, ni siasa. Kwa kweli baraza la vijana sio siasa. Kila ajaliwae anahitaji aingie, kwa sababu kuna changamoto, fursa za vijana tunazipata kupitia baraza la vijana.
Tunashukuru sana kama sisi vijana kupatiwa mafunzo haya ya uongozi, tutatendea haki ili sisi vijana tuone mfumo gani wa uongozi tutavyo Kuendelea mbeleni. Pengine hapo mbele panakuja uchaguzi, vijana wengi tutajikita kwenye mambo ya uongozi, tutaingia katika uongozi wa shehia, wadi, jimbo, zote tutachukua nafasi ili kuonyesha ndugu zetu wa chini na wao kuingia katika uongozi.
Mafunzo hayo yameandaliwa na Baraza la Vijana Zanzibar na kudhaminiwa na taasisi ya SOS ambayo yamewashirikisha vijana katika wilaya ya Magharibi A na Kaskazini A Unguja. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.